Mwaka huu kama nilivyotangaza wakati mwaka ulikuwa unaanza, tumeanza safari ya kukomboa sehemu zetu hizi za Kenya ambazo zimeathirika na hii shida, na tumepiga hatua fulani, lakini bado hatujakamilisha safari. And while 2023 was the year of flipping the war against bandits and livestock rustling, 2024 is going to be the year of sustaining the victory against livestock rustlers and bandits.
Akizungumza kaunti ya Meru, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema kuwa polisi wameamrishwa kulinda mali ya umma na kujilinda ikiwa maisha yao yatakuwa hatarini.
Na wewe afisa wa usalama, wewe NPR, wewe police officer na vikosi vyote vya usalama, silaha umeibeba ni ya kulinda maisha yako na kulinda maisha ya mwananchi asiweze kuumizwa ama kuangushwa na adui wa taifa letu. Usikubali adui akuwahi, usikubali adui awai mwananchi. Lazima umuwahi kabla yeye akuwahi.
Akisema kuwa serikali imeweka mikakati kuhakikisha kuna usalama wa kutosha na kero la wizi wa mifugo na mauaji litazikwa katika kaburi la sahau.
Ile operation tulikuwa tumeanza mwezi wa Februari kule Northern Rift Valley, ambazo tuliweka katika gazeti ya serikali sehemu fulani katika kaunti za Baringo, Laikipia, Samburu, Turkana, West Pokot na Elgeyo Marakwet. Hiyo operation Maliza Uhalifu tunataka kuiongeza, na wiki ijayo serikali itatangaza sehemu ziada katika eneo la mashariki ya kaskazini, ikiongeza sehemu ambazo tutaweka operation na tuweke curfew katika sehemu ya Isiolo, Samburu na Marsabit.
Bwana Look Up TV.